Ndugu zangu, tumeendelea kufanya kazi kubwa na tutaendelea kuwekeza kuhakikisha barabara za vijijini zinaboreshwa kwa kiwango cha changarawe na kuwa ziweze kupitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara ziweze kupitika. Sasa maeneo au barabara ambazo tutaziboresha katika kipindi kijacho, si muda mrefu, ni barabara ya Ilolangulu kwenda Isenga mpaka Kasisi A. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni barabara ambayo Mheshimiwa mgombea Shafini ameitaja, ni ile ya Ndono Mfuluma mpaka Makazi. Tunakwenda kuzijenga zipitike vizuri. Lakini pamoja na hayo, tumechukua ombi la Mheshimiwa mgombea na kwamba tutakwenda kuona jinsi tunavyoweza kwa barabara inayotoka Tabora hadi Kahama. Ombi la halmashauri tunalichukua. Ndugu zangu, maombi haya ni mengi. Kila ninapokanyaga kunaombwa halmashauri, kunaombwa wilaya, kunaombwa mkoa. Sasa serikali lazima ikae ichakate vyema, tuone wapi kuna stahiki, wapi hakustahiki. Kwa hiyo ombi la halmashauri tunalichukua. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba kwenye sekta za maendeleo ya jamii, elimu, afya, umeme, maji safi na salama, serikali itakwenda na mwendo ule ule, kwa sababu tunajua jinsi watu wanavyokuwa, vijana wetu wanavyokuwa, watoto wanavyokuwa, mahitaji haya yanaongezeka. Tafika pahali tutamaliza haja ya umeme. Tutakapounganisha vitongoji vyote kwa umeme, kitakachobaki ni kuunganisha kwenye majumba ya watu, na huo ni utashi wa watu. Anayetaka mwenye uwezo akiunganisha kwake, basi TANESCO kupitia taasisi zake, kupitia wakala zake, umeme vijijini watakwenda kufanya kazi hiyo. Kwenye maji tunajua jinsi watu wanavyoongezeka, mahitaji ya maji yanakuwa, tutaendelea kutoa mahitaji. Afya ni hivyo hivyo na elimu ni hivyo hivyo. Tutaendelea kujenga madarasa sekondari na msingi, lakini tutajenga vyuo vya VETA vile vile ili kuwapa vijana wetu na ujuzi wa fani mbalimbali. Kubwa zaidi tunakusudia kuweka viwanda vidogodogo ambavyo vitawafanya vijana wetu waweze kuongeza thamani, kuchakata mazao yanayozalishwa kwenye wilaya ile ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu.
Hii ni habari njema kwako ewe mzazi, mlezi na wanafunzi wote wanaotaraji kuhitimu darasa la 7 2025. Uongozi wa shule za Emau zilizopo Chato mkoani Geita unapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2025 2026 kwa darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa elimu ya sekondari. Shule inatoa malezi bora ya watoto wadogo, daycare pamoja na chekechea. Nafasi za kuhamia zinapatikana kwa ngazi ya msingi na sekondari. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, zina walimu wabobevu katika ufundishaji, mazingira bora, maabara za kisasa kwa ajili ya masomo ya sayansi. Pia shule zinatoa programu ya Preform 1 kwa wanafunzi wote wanaotaraji kuhitimu darasa la 7 2025. Programu hii itaanza tarehe 15 mwezi wa 9 hadi tarehe 12 mwezi wa 12 2025. Mlete mwanao aandaliwe kikamilifu kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2026. Shule zinatoa mchepuo wa sayansi, biashara na sanaa pamoja na masomo ya computer science kwa ajili ya kumwandaa mwanao kuendana na uchumi wa kidigitali. Usafiri upo, shule ni za kutwa na bweni. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Emau Schools. Shule zinatoa malezi bora ya kielimu, kijamii pamoja na kiakili. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kwa simu nambari 0763870608 na 068351.
4438 au 0768 063631. Unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram kwa jina moja tu, Emau Schools. Wote mnakaribishwa.
Du,